Bwana shabiki wa mnyama umekuja mapema kabisa. Kwanza jitambulishe jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Jafet, natokea Vibandani
Bandani ni ndo sehemu gani yani kwa hapa?
Morogoro hapa juu pale wanaitwa Black Viba. Kama unasikiaga timu moja inaitwa Black Viba FC, ndio mitaa yetu.
Ndo huko huko. Wewe ni mchezaji ama ni vipi?
Mimi shabiki moja kwa moja.
Ah, shabiki. Kitu gani kimekusukuma uje mapema kabisa leo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Prisons?
Kwanza ni kutokana na hamasa niliyokuwa nayo. Ya msemaji wetu anafanya kazi kubwa kutuhamasisha, hata akiwa hajawahi kufika huku kutuhamasisha sisi kama sisi. Ina maana hamasa wanaopewa na Dar es Salaam wenzetu na sisi tunaipitia kuitumia hiyo hiyo.
Kitu gani kinakufanya uhamasike zaidi kutoka kwenye klabu yako ya Simba, labda ushindi wa uliopita dhidi ya Jwaneng au kitu gani kimekuhamasisha zaidi kutoka kwenye klabu yako ya Simba?
Mimi kinachonifanya nihamasike zaidi ni kwa sababu ipo damuni, sio kwa ushindi huu hapo wa jana au uliopita. Toka mwanzo mimi nina hamasa moja kwa moja. Haimaanishi
Unategemea nini leo uwanjani hapa?
nategemea matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna sare na kufungwa. Yote ni matokeo. Ila hakuna anayetegemea kufungwa hata siku moja. Sisi tunategemea ushindi.
Wewe unategemea ushindi.
Ushindi ya.
Mchezaji gani ambaye unatamani sana kumuona ile hapa akiwepo pale kwenye kikosi cha kwanza? Mimi roho yangu itakuwa na imesuzika sana.
Kuna mmoja anavaa 17 mgongoni. Mwamba huyo. Yaani wewe mwamba huyo sina namna ya kumzungumzia, ila nadhani watu wengi wanaelewa.
Wanamfananisha na Pacome, wanasema Pacome yupo juu zaidi ya Chama.
Chama huwezi kumfananisha na Pacome, na Pacome huwezi kumfananisha na Chama. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa nini? Hebu tupe hapo.
Kwa sababu Pacome ana vitu fulani fulani vichache, ila Chama ana vitu vingi zaidi, ila akiamua kuvitumia. Kuna wakati anaweza akaamua ngoja mimi leo niweke akiba kwa kesho, ila akiamua kuvitumia Chama hapa Bongo hakuna kabisa.
So, Chama asimfananishe na Pacome.
Chama usimfananishe na Pacome, na Pacome usimfananishe na Chama, ni wachezaji wawili tofauti.
Sasa kwenye mbio za ubingwa, chama lako unaiona inaweza kwenda kuchallenge pale juu kuwashusha Azam pamoja na Yanga?
Ni kuzichanga karata tu. Kama hautakubali sare au kufungwa, kwa nini usichukue ubingwa? Kwani wao wasifungwe wao wana nini? Au sisi tusishinde tuna nini?
Wana moto Yanga.
Hamna, waga unapoa wewe. Waga unapoa.
Tokea wameanza ligi moto wao huo huo hadi leo.
Hapana. Ni wa vipindi. Siku zote ushindi huja na kupotea. Kwa hiyo unaweza ukashangaa leo wameshinda 5, kesho atashinda 6, kuna wakati watashinda 1, kuna wakati watasare na kuna wakati watafungwa. Sio kwa wale tu, hata sisi pia ni.
Bwana Dube kaomba kukuondoka, ungetamani kumuona kwenye jezi ya mnyama msimu ujao?
Sasa Dube pale sawa ni mchezaji, lakini naye ni mchezaji anahitajika na vilabu mbalimbali. Ila kwa pale Simba bado sioni kama anaweza akatusaidia.
Dube hawezi kuisaidia Simba.
Hawezi kuisaidia Simba.
Ungetamani mstriker gani msimu ujao awepo pale Simba?
Wa hapa Bongo
Hata kokote pale.
siwezi kuwatabiria kwamba kuwatamkia moja au fulani, hapana. Ila kwa Dube huyu tunayemuona sasa hivi, tumesajili akina Klamu, wako wapi? Ni miongoni mwa wale wale. Saa 6 homa, mchana mzima, saa 12 kalala. Haina shida kumleta mtu kama huyu pale. Inatakiwa mlete mtu ambaye anafika na anafanya kazi.
Kitu gani unakihofia kutoka kwa Tanzania Prisons?
Wale pale waga wanacheza mpira wa kufika. Wakiamua kucheza mpira wa mguu wanakanyaga kweli kweli. Ni hicho tu. Lakini kwa ushindi kwao sitarajii kwamba wanaweza kushinda. Ila kwa mpira wa kukanyaga wako vizuri.
Kimataifa una Mamelodi, una Al Ahly, una Petro de Luanda. Ungeamua uchague chama gani hapo kutane nalo kidogo lenye afadhali, wewe ungechagua nani?
Mimi kwa Petro au Mamelodi ningependa waje Mamelodi ili tufahamiane zaidi.
Simba unatamani upangiwe na Mamelodi Sundowns kwenye robo finali.
Ili tufahamiane zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu tumecheza cheza nao wenzetu wa mwisho tumeshalingana viwango. Wakija nyumbani tunawafunga, tukienda kwao tunatoa sare au tukienda kwao tunatoa sare. Umeona? Sasa tunahitaji hao ambao hatujawahi kukutana nao waje Mamelodi.
Unadhani Mamelodi wakija kukutana na Simba, Simba anaweza kuwatoa Mamelodi?
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukiyatumia makosa ya mwenzako kwa nini usishinde? Na wao wakiyatumia madhaifu yako nao wanashinda. Na ndio maana hizi mechi waga ni nyumbani na ugenini.
Nyumbani kwako fanya vizuri, nenda kapuyange kwa mwenzako.
Hujajibu swali langu. Una imani Simba anaweza kuwatoa Mamelodi?
Vizuri sana. Kwa nini wasitoke?
Mamelodi mabingwa wa AFL.
AFL sawa, hata walishawahi kuchukua hiyo klabu bingwa mara kadhaa ni sawa, sisi hatujawahi. Kumbuka mkubwa anapokutana na mdogo na mdogo anatamani kuwa kama nani? Mkubwa. Umeona? Kwa hiyo anapotamani kuwa kama mkubwa ndipo kizaazaa kinapoanzia. Kwa sababu anajua kwako hana anachochukua. Anakukanyagia boli wewe mwenyewe unashangaa.
Shukrani sana.
Nashukuru.